Naam, umewadia wakati wa pita pita za kwangu, niruhusu kwa kiduchu tu tufika katika maeneo machache asubuhi ya leo. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie eneo la Mombasa mjini. Watu wa Mombasa mjini mpo? Naam, kule Mombasa mjini kuna pasta mmoja kutoka hapa alishangaza alipokataa kula chakula nyumbani baada ya kudokezewa kwamba mkewe alikuwa na mpango wa kando. Ni pasta, mke wake ana mpango wa kando. Hai, hai, Jesus, ishindwe, au sio? Naam, inasemekana kuwa jamaa huyo alifika nyumbani akiwa amenuna baada ya kupashwa na wenzake kwamba mkewe alikuwa na tabia ya kupiga gumzo na wanaume na kushiriki chakula katika hoteli za kifahari mtaani. Kwa hivyo akaangalia akaona huyu, basi akataa chakula. Kisa na maana, you never know, mtu ambaye ana mipango huenda anaweza akaniua ama pia akasema hapana, simwamini tena. Kwa hivyo nani pastor? Wakati mwingine tulikuwa tunafikiria wachungaji, akiwa mchungaji kuna mashida zingine hatapitia. Kumbe wachungaji pia hupitia changamoto. Lakini pia wewe mke wa pastor. Kwani anyway, haya sijui labda ni maneno tu, lakini yalifanyika wapi? Mombasa mjini. Na hapo tafakari hilo mpendwa msikilizaji, jambo lingine kufanyika kule Shanzu Mombasa tu, kule Mombasa, kule Shanzu ambapo basi mwanadada mmoja wa hapa alimsamehe mumewe aliyempata na mpango wa kando, lakini akampa masharti makali ya kufuata. Jambo la kwanza, demu huyu ambaye basi ni tajiri, huyu demu ndio ana mihela, mzee hana mihela vile, lakini ndio huyu anamruka, anamcheza. Haya, kwamba ambaye ni tajiri alimtaka mumewe kuwa akifika nyumbani kabla ya saa 1 usiku na kumpa simu yake akague kila jioni. Yaani mambo masharti ni haya. Unaingia kwa nyumba before 7 na ukifika kwa nyumba unanipa simu na ikagua vizuri niangalie. Umeongea na nani, SMS. Mama amempa masharti. Sasa lakini anamsamea, anasema hiyo nyingine nimekusamea, achana nayo. Lakini ni hivi na hivi. We, terms and conditions apply, semi kitu. Naam, nikitoka kule mpendwa msikilizaji, nikafika katika eneo of course, nikavuka of course ukisonga kidogo tu eneo la Matunda Kitale, unavuka tu na ndege dakika kama 1 hour, 1 hour plus hivi, ambapo nikawa nimefika eneo la Matunda. Matunda iko Kitale. Mwanadada mmoja wa hapa alishangaza watu alipoeleza jinsi alivyotumia ndumba katika juhudi za kuzima harusi ya dada yake mdogo. Kipusa huyo alifafanua jinsi alivyoshtuka kujua kwamba dada yake mdogo alikuwa amepanga kufanya harusi ya kifahari na mchumba kutoka ng'ambo, huku yeye akisalia bila mume wala mchumba. Yaani wivu mpaka kwa sisters. Unasikia vibaya dadako anaolewa na mchumba kutoka ng'ambo, majuu. Na wewe ni mkubwa wake na hujaolewa. Really? Si ufurahie kwa sababu ya mwenzako. Hii wivu inaleta ushetani mwingi sana. Ishindwe. Kwa hivyo akaenda kwa mganga ili harusi yake isifanyike. Ay, niruhusu niachie pale. Lakini basi ni jambo la kusikitisha. Naam, na kabla hayo mpendwa msikilizaji, kuna kisa kimoja kilifanyika basi eneo la Matuu pia, ambapo ni kisa ambacho kinahusu jamaa wawili, ambapo uhusiano wa jamaa na mpenzi wake mchumba wake mtaani hapa Matuu ulifika kikomo alipomfumania akipekua stakabadhi zake. Huyu ni dada ambaye ni mpenzi wako, amekutembelea kighafla, amekuja kuona oh unaendeleaje, alafu jamaa akaona sina cha kupikia, acha niende dukani nikuletee nilete something ukule, hata kama ni soda. Jamaa akirudi anapata dada ameingia kwenye wardrobe zake, anaangalia kwa files. Huyu anatafuta mali ya aibe, kwani ni mwizi? Uhusiano uliisha hivyo. Ukipata mtu wako anafanya hivyo, anapekua pekua vitu zako, what will you do? Uhusiano uliisha papo hapo. Kwambia. Naam, ulimwengu una mambo. Wacha niache pale. Katika pita pita za kwangu, VMM hapo kipenda Victor Mandala, tunasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Naam. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Semezana nami pale subscribe. Click notification bell, copy the link and share, alafu itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe. Na katika yote ndio pita pita za kwangu nami VMM, kipenda Victor Mandala. Bye bye.